Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ba'da. Na mashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimfikie Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji wa RAIS TV Buyenzi Nurul Islam, leo mashallah tarehe 11 mashallah mwezi Ramadhani, bado tunajitahidi katika na kupitia dawa za mitaani kama tunavyoshuhudia, si msikitini hapa bali tuko Buyenzi barabara ya 4, barabara ya 4 namba 20 alhamdulillah. Na kipindi kia maswali na majibu, kisha atakayeweza jawabu kuna zawadi kama kawaida. Na zawadi mashallah ni kitu ambacho kinafurahisha moyo. Leo ni maswali kama maji ya kunywa kabisa, maswali nyeti sana. Swali la kwanza, dua ya kabla hatujala ni bismillah. Bismillah. Asa inawezekana mtu akala akasahau kusoma dua. Atasoma dua gani? Bismillahi awwaluhu wa akhirahu. Pia kuna dua sasa ya kulala. Dua ya kulala na kuamka. Mashallah, bismika Allahumma amutu wa ahya. Kisha kuna dua nyingine pia sasa ya kuamka. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Panakuja dua sasa ya asubuhi. Asubuhi unasema subhana wa subhana mulku lillahi rabbil alamin. Kwa hivyo vitu kama hivi mashallah ni vya kawaida. Vitu kama hivi ni vya kawaida na wala havisumbui sana Muislamu cha Mungu. Ni pale labda wale ambao hawajafuatilia sana madarasa, mawaidha mbalimbali, kwenda ndio anaweza kashindwa. Kwa hivyo alhamdulillah, hapa kuna baadhi ya vijana wetu kwanza wanafanya kazi nzuri, Allah wahifadhi. Jamani, kazi ni yani ni heshima, ala amalu sharafun. Naam Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hujambo Sheikh wangu? Inshallah za kazi.
Namshukuru Mungu kabisa.
Mashallah, kazi hapa, spare za gari zipo, Allah bariki. Na hivyo alhamdulillah, kwa kweli sisi ni ndugu zenu katika dini, na kipindi chetu hichi kinapita katika channel Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Ni kipindi ambacho kina maswali na majibu kuhusu dini yetu. Kwanza mimi naitwa Jina Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Sheikh, jina lako nani wewe?
Mimi naitwa Ishaq Abedi.
Mashallah, Ishaq Abedi. Sheikh Ishaq Abedi, labda tunakula sote kila siku.
Ndio.
Sawa. Inawezekana mtu mashallah akala atasoma dua, sawa?
Ndio.
Dua kabla mtu ajala anasema bismillah kama kawaida, bismillah. Halafu dua ya mtu aliyesahau kusoma bismillah, kakumbuka yala sijasoma dua, Sheikh atasoma dua gani?
Atasoma bismillah awali wa akhiri.
Haya. Pia tunakuja lingine swali tena nyepesi mno, dua ya kulala na kuamka. Naam.
Dua ya kulala ni subhana, dua ya kulala ni bismillahi Allahumma amutu wa ahya.
Bismika aidha bismillah. Okay.
Bismika Allahumma amutu wa ahya. Alhamdulillah alladhi ahyana wa amatana wa ilayhi nushur.
Alhamdulillah, mashallah. Panabaki swali moja hapa sasa. Mtu asubuhi, unaanza asubuhi yako, unafungua mlango, Sheikh utasoma dua gani?
Dua, yani naweza nikasema dua yenye mimi na upokezi nayo nimesomaga ni bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah, bismillah alajna, bismillah kharajna wa ala rabbi wa Ala rabbina yatawakkal.
Hizo ni dua za kutoka nyumbani, bali dua ambazo za asubuhi, kuna dua ya asubuhi na jioni. Sasa tunataka dua tu ya asubuhi pale umeshaamka, umeshasoma hizo dua, mashallah. Sasa kuna dua ambaye haswa unaisoma tena. Hebu kumbuka inshallah.
Hiyo dua labda mpaka nikumbuke baadaye inshallah.
Wangu kwa kweli endelea kufuatilia vipindi vyetu katika Rais TV, kama nilivyosema mwanzo, kipindi ambacho huenda ni mwanzo tu kwa watu. Katika simu zetu utapata faida nyingi na vipindi kama hivi mashallah. Ikiwa kama unaipendelea utafuatilia, shekhe atajibu kwa vizuri. Naam shekhe, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu tullah barakatuh. Shukran.
Naam shekhe, alhamdulillah. Naam, vizuri kabisa kijana wetu, Allah mlipe kheri. Hapa pia kuna wengine vijana, manake hapo Waislamu ni wengi sana hapa. Hapa Waislamu naona mandhar wanafanya kazi, Allah walipe kheri ya Rabbi, wabarikie kazi zao. Mashallah, alhamdulillah. Unaona mwingine na chapa kazi huku wanabeba kitu kwenye kichwa. Bwana, Allahu akbar. Naam. Vijana, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Naona labda Waislamu jamani mpo. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Jama. Sheikh, hamjambo ya akhi?
Tujambo.
Mashallah, mimi ndugu rafiki yangu bwana anaitwa jina Abubakar. Sawa, jina lako na Sheikh, jina lako? Abdullah, ujambo Sheikh? Alhamdulillah. Kipindi hiki Sheikh, labda ndio mara ya kwanza, lakini kipindi ambacho kujuzana dini ya Islam, sio siasa, la, ni mambo ya dini. Mfano mtu anakapokula chakula lazima asome dua. Sawa Sheikh wangu, dua bismillah, hiyo ndio dua ya kula chakula. Sasa inawezekana ukasahau kusoma dua alafu ukakumbuka katikati bado unakula, utasoma dua gani Sheikh?
Sisi tumechanganyikiwa. Mimi naona kuna yenyewe tungali hemu hapa.
Unajua sisi Waislamu kipindi hiki ni kujuzana.
Labda unge nani na ule?
Hapa kuna shekhe hapo. Haya, inshallah. Basi naona wasema amechanganyikiwa kidogo, labda shekhe asema kachanganyikiwa, labda tumuone shekhe. Shekhe yuko wapi jamani? Shekhe yuko wapi hapa? Asalamu alaikum shekhe. Naam. Asalamu alaikum. Shekhe jamani. Naitwa kwa jina hapa sana muda. Aidha Abubakar. Ndio mambo kwanza vitu kama hivi kufikia katika makazi kazi hivi. Tulikuwa tumezoea sana mawaidha wapi? Msikitini, si ndio hivyo? Kumbe hata popote pale kwenye mtu yupo lazima mawaidha ayafikishie wengine. Naam shekhe, jina lako shekhe, kwa jina kwanza, jina lako?
Abdul Karim.
Sheikh Abdul Karim. Shekhe, leo umefunga shekhe?
Ndio nimesoma.
Mashallah, na jana uliswaumu?
Ya, nimesoma siku zote yani.
Alhamdulillah. Aiwa, kuna dua dua kabla hatujala. Kwanza kipindi hiki mashallah kina maajabu shekhe. Ukiweza maswali unapewa zawadi. Shekhe wangu, zawadi ya bure. Aha. Lakini sio bure sababu umejibu. Ikiwa mtu amekula chakula anasema bismillah. Sawa Sheikh Abdul? Bismillah. Sasa inawezekana akasahau kusoma dua, akakumbuka katikati ya chakula. Bado nakula, atasoma dua gani Sheikh?
Dua hapo. Hapo atasema bismillah.
Dua ya kwanza bismillah. Sawa Kala akasahau, sijasoma dua, akakumbukia katikati huko.
Ile
Atasoma dua gani?
dua kabla ya kula, ya iftari au ya kawaida tu.
Hata futali, yani dua kwanza bismillah. Sasa unakula, sikusoma dua mwanzo, utasoma dua gani? Hiyo ndio dua. Asante. Sheikh wangu pia na wewe vipi? Waislamu jamani, tuko wapi jamani? Alhamdulillah, kwa kweli tunakwenda tu. Tunakwenda vizuri sana. Hapa ni vijana Allah wabariki, wanafanya kazi. Ukitazama mandhari mashallah, alhamdulillah, wanajitumikia kazi zao za halali. Tunamwomba Allah wabariki inshallah. Sheikh wangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, hujambo ndugu yangu?
Jambo kabisa, alhamdulillah, namshukuru.
Unazungumza na ndugu yako rafiki yako mpendwa sana anaitwa Abubakar Zubairi, jina maarufu Haba Sauda. Unamjua Haba Sauda?
Hapana, kwa kweli simfahamu.
Hapana jamani.
Hapana, kwa kweli simfahamu.
Basi ndio mimi shekhe wangu.
Naam.
Kipindi hiki shekhe ni kipindi kizuri sana.
Naam. Naam kabisa.
Kipindi ambacho ni cha dini, sio siasa, la hasha wakala, ni dini. Halafu ukiweza kujibu jawabu kuna zawadi. Wallahi lazim kuna zawadi.
Hata nijaribu basi, labda naweza
Aha, lakini sharti ni moja, lazima ujibu maswali zote.
Naam, inshallah.
Tena is very simple and easy, wepesi mno shekhe. Mfano unakula chakula, unasoma dua bismillahi, sawa shekhe? Kila mtu anasoma bismillahi. Sasa bahati mbaya ukajikuta haukusoma dua, ukakumbukia katikati bado unakula, utasoma dua gani shekhe?
Naam kabisa.
Fikiria huko tunakuja. Swali la pili, dua ya kulala shekhe. Sote tunalala usingizi, dua ya kulala na dua ya kuamka, sawa shekhe? Swali la mwisho sasa ni dua ya asubuhi. Kuna dua ya jioni kama hivi amsaina, hapo ni jioni. Sasa asubuhi utasomaje? Ukiweza ndugu yangu, karibu, na kama patakuwa uzito, karibu, hakuna wasiwasi.
Naam, mimi naomba kama dakika 15 hivyo kidogo.
Inshallah 15 dakika eh?
Naam, inshallah.
Haya basi, naona alhamdulillah, Allah kubarikini inshallah. Jamani, hapa ni barabara ya 4 hapa, vijana wanafanya kazi sana, vijana wanafanya kazi alhamdulillah. Vijana wanafanya kazi, Allah wabariki inshallah kwenye kazi zenu hizo jamani. Ni kazi za halali, kazi za mkononi mashallah. Aiwa. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kipindi bado kinaendelea. Aiwa, bado kipindi kinaendelea inshallah. Hapa tunamwona shekhe alhamdulillah, yuko anafanya kazi shekhe, anafanya kazi hapo shekhe. Shekhe, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Shekhe, hujambo shekhe wangu? Allah abariki kazi yako shekhe. Kwa kweli kazi ya mkono ni kazi ya neema kubwa. Mimi naitwa kwa jina maarufu Abubakar Zubair Haba Sauda. Shekhe, jina lako nani?
Abdul Aziz Said.
Mashallah, Sheikh Abdulaziz Said, alhamdulillah. Hiki ni kipindi ambacho labda ndio mara ya kwanza watu wanaona vitu kama hivi, lakini nchi zingine washaendelea zamani, ni kama kawaida tu. Maana yake inaitwa dawa ya mitaani, kuulizana mambo ya dini ya Uislamu. Sheikh, leo kuna maswali nyeti sana, mepesi sana kwa mtu ambaye atazingatia, kwa sababu sote tunakula, sawa jamani, ndivyo sivyo? Halafu lingine, sote tunalala, sawa sivyo?
Ndivyo.
Pia tunaamka, ni kweli? Basi ndio shekhe, mambo hayo jamani. Dua ya kabla haujala, bismillah. Sasa kuna dua umesahau kusoma dua ukakumbuka katikati, shekhe, utasoma dua gani hapo? Jifikirie, inshallah tunakuja. Swali la pili ni dua ya kulala na dua ya kuamka jamani. Halafu la nne, dua ya asubuhi pale asubuhi, dua ya asubuhi Sheikh. Nadhani kwamba mambo haya inshallah alhamdulillah utatusaidia Sheikh. Karibu Sheikh. Aiwa, kuna dua adhkari basi, aiwa, adhkari asubuhi na jioni labda. Sasa sisi tunataka ya asubuhi Sheikh. Karibu Sheikh.
Naam, bismillah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Naam.
Dua kwanza ukisahau kula ukakumbuka katikati utasema bismillahi awwaluhu wa akhiruhu.
Naam. Adhim, naam, shukran.
Naam. Na pia dua ya kulala bismillahi bika amutu wa bika ahya.
Dua kulala. Naam, alhamdulillah, ya kuamka.
Naam. Ya asubuhi ya ukiamka alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushuru.
Ya kuamka.
Hiyo ni ya kuamka.
Takbir!
Aha.
Ama adhkari asubuhi utasema bika Allahumma bika asbahana wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka nushur.
Allahu akbar.
Takbir!
Allahu akbar. Shekhe wangu, alhamdulillah.
Takbir! Anapewa zawadi hapa.
Shekhe anapewa zawadi.
Anapewa zawadi hapa.
Shekhe anapewa zawadi.
Tuangukagi.
Shekhe, zawadi sio bure. Shekhe, hebu fungua kwanza. Babu kwanza macho kidogo huko na babu, mbona hivi? Sio Shekhe, unasemaje kuhusu vitu kama hivi shekhe wangu?
Naam. Kwa kweli alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa swala hili ambalo mmeliandaa, na nashukuru pia kwa zawadi nilopata. Mnafanya vizuri sana kuhamasisha kitu kama hii.
Naam, kwa kweli.
Sasa labda maoni yako kuhusu, labda kuna wale wanakimbia, unaona mtu anakimbia sijui hali elimu halali ima vipi?
Labda au ningewashauri kwamba wao wanakimbia, ningewashauri kwanza wakasoma. Kikubwa kwanza hawajasoma. Wanalala na wanakula, lakini dua hizo hawazijui.
Hawajui.
Kwa hiyo ningewashauri kwamba wakajitahidi sana warudi madrasa.
Mashallah.
Wajitahidi wasome, kwa sababu Uislamu ni kusoma. Sasa Muislamu ukikaa bila kusoma inakuwa haipendezi Sheikh. Naam.
Sheikh, bila shaka kipindi hiki utakipata katika channel ya YouTube na unaandika Rais TV Buyenzi Nur Alislam. Sheikh, vyote vipi utapata inshallah. Naam Sheikh, alhamdulillah Sheikh wangu, wallahi ana farhani Sheikh. Ma salam sheikhana akhi. Jama, labda kila mtu ameshuhudia hapa jamani, zawadi lakini baada ya kuweza. Jama, ndivyo sivyo? Sasa ndivyo. Nani mwingine? Usimkokote mtu Sheikh. Labda Naam Sheikh wangu. Sio. Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Ndugu mtazamaji, mashallah hapa ni Buyenzi, tazama mandhar, wafanyakazi wengi alhamdulillah, Allah walipe kheri. Kuna mechanics, kuna wafanya biashara wa kawaida alhamdulillah. Bila shaka pambele yangu na ndugu yangu kwanza. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, hujambo ya akhi? Mashallah, kama kawaida sisi ni mawaidha ya mitaani, sio msikitini. Kwanza naitwa jina Abubakar Zubair, jina maarufu Abu Sauda. Sheikh, labda jina lako na Sheikh?
Abdul Aziz Yazid.
Labda Aziz Adidi, alhamdulillah. Wewe tuko jana au?
Naam, juz juz insha Allah.
Juzi, mashallah, juzi. Sasa leo kuna maswali mazuri na kuna zawadi pia nono. Swali la kwanza, tega sikio. Muislamu mwaminifu akitaka kula atasema bismillahi. Sawa eh? Halafu labda kwa sababu ya binadamu akapitiwa kusoma bismillahi, akakumbuka sijasoma dua mwanzo, atasoma dua gani shekhe? Fikiria vizuri. Swali la pili, dua ya kwenda kulala usingizi na ya kuamka usingizini. Subhanallah, sote tunalala shekhe, tunaamka. Swali la mwisho, adhkari ya asubuhi. Shekhe, karibu shekhe.
Naam, swali la kwanza ambao umeuliza, mtu akisahau kama yuko anakula,
Naam.
bismika
Taratibu taratibu taratibu, fikiria.
bismillah awalahu wa akhirahu.
Asante.
Naam.
Asante. Dua ya kulala.
Naam, dua kulala.
Fikiria vizuri inshallah, pole pole.
Naam, dua kulala
Naam.
bismika amutu wa ahya.
Adhim ya kuamka.
Naam, dua kuamka alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ama amatana wa ilayhi an-nushur.
Mashallah.
Naam.
Alhamdulillah alladhi ba'da ma amatana wa mashallah. Hebu adhkari asubuhi shekhe wangu.
Ni radhi za swala au
Za asubuhi tu. Adhkari za asubuhi, sio za jioni, hizi za asubuhi.
Subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim.
Hebu fikiria vizuri. Adhkari za asubuhi. Yaani kuna adhkari ya jioni amsaina. Hapo ni jioni. Sasa ya asubuhi inakuwaje?
Subhanallah.
Ikiwa jioni unasoma amsaina wa amsal mulku lillah. Sasa ya asubuhi utasemaje shekhe?
Ya subuh
Naam.
amsain asbahta.
Aywa, mashallah, subhana adhim shekhe, alhamdulillah. Kweli shekhe wangu, Allah kulipe kheri kabisa. Hapa kuna zawadi yako shekhe hapa. Unajua kuna watu wasema labda ni maskhara sasa. Wanao jamani. Shekhe, zawadi yako hii hapa. Bahasha hii. Hii bahasha, hebu kwanza funguone kama kweli ni bahasha au ndio hivyo tena. Naam. Mashallah, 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 mashallah. Shekhe, unasemaje baba?
Jazakallahu khaira.
Amin.
Naam.
Hebu shekhe, labda kama maoni yako, kuna mtu unamfuata anakimbia. Sema shekhe, mimi huyo anakuwa ni Muislamu au labda vipi?
Labda wanaogopa maswali Sheikh. Wanaogopa maswali kabisa. Naam. Inabidi wajitahidi ili.
Imagine mtu kabla haujala. Shekhe, sasa labda uambie jamaa njooni, ili ni jambo la kheri inshallah.
Naam, kwa wapenzi watazamaji wa Rais TV, nilikuwa nikiomba kwamba inshallah kwa wale ambao wanaifuata Rais TV waje kwa wingi na waifuate na wazidi kufanya subscribe kwenye channel yao ya YouTube.
Na insha Allah hii ni sehemu ambayo itakayotufika katika Jannatul Firdaus insha Allah, na ni maswali ambayo ni mepesi sana, na wajitahidi insha Allah waisome dini ili waje kupata zawadi kama hii insha Allah. Shukran.
Sheikh, mashallah Sheikh, tumesikia mengi alhamdulillah. Kwa kweli ni ukweli, dini mashallah, dini ni kusoma dini. Hapa nikiona mwingine pembeni zangu mashallah, kuna vijana hapa, msikimbie, ni dini, sisi wote Waislamu. Halafu nadhani wote Waislamu hawa au vipi? Wote Waislamu kweli hawa? Pako baadhi yao. Naam, alhamdulillah kwa kweli ndugu Waislamu. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, alhamdulillah ndugu mtazamaji, hapa tumefika katika duka la shekhe wetu Allah muhifadhi. Na tuna shekhe wetu pia Allah muhifadhi. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, naitwa kwa jina maarufu Abubakar Zubair Haba Sauda. Shekhe, pia na jina lako, yani jina lako?
Mimi naitwa Khalifa Habibu.
Mashallah, Sheikh Khalid. Kanyosha mashallah.
Mashallah.
Hapa Buyenzi hapa watoka kule kanyosha.
Aywa.
Basi bwana, sisi alhamdulillah tuna vipindi vya mitaani, yani dawa za mitaani kwa kuulizana dini, sio siasa, ni dini kabisa. Leo mashallah ni swali kama fupi tu hivi. Mtu akiwa anakula, akianza kula anasoma dua bismillah.
Naam.
Okay?
Naam.
Akisahau akakumbuka subhanallah sikusoma dua, atasoma dua gani?
Naam.
Fikiria vizuri.
Naam.
Swali la pili, dua ya kabla ya kulala na ya kuamka.
Naam.
La mwisho, adhikari ya asubuhi.
Naam.
Ukiweza kuna bahasha yako alhamdulillah kama kawaida, ndio hivyo shekhe. Na kama patakuwa sintofahamu basi utafuata Rais TV Buyenzi Nurul Islam ili upate faida inshallah.
Naam.
Sheikh, karibu inshallah, karibu.
Mashallah. Shukran, Mungu akuzidishieni baraka na rehma.
Amin, amin.
Swala la kwanza, nafikiri mtu akisahau kama amekula amesema bismillahir rahmanir rahim, atasema bismi awaluhu akhiruhu.
Alhamdulillah, mashallah. Okay, dua kulala.
Dua kulala biidhnillah atasoma mauidhataini, qul a'udhu bi rabbil falaq na qul a'udhu bi rabbin nas ma'a al-ikhlas na ayatul kursi in amkana, ikiwa itawezekana inshallah.
Aha. Okay. Inshallah. Alafu sasa dua, sasa dua hizo ni sura hizo.
Naam,
Dua atasoma dua gani?
atasema bismillah, bismillah amutu ahya.
Mashallah. Adhim, adhim. Okay, atakapoamka.
Atapoamka atasema kwa astaghfirullah, atasema alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur.
Akbar, mashallah. Sasa tunakuja katika dhikri, adhkari za asubuhi, sio za jioni. Manake jioni ni amsaina huko. Hasa asubuhi atasemaje?
Adhkaru asubuhi, Mwenyezi Mungu amesema kwanza, anasema wala dhikrullahi akbar, kumkumbuka Allah, kumsabihi Allah ni bora zaidi.
Naam. Naam. Adhim.
Subhanallah wala ilaha illa Allah wallahu akbar walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Hebu mashallah.
Mashallah.
Manake dua inaingia katika asbahna.
Bil khair.
Alhamdulillah. Basi naona kabisa alhamdulillah mzee wetu hapa kuna zawadi hapa. Zawadi kwanza. Hebu tazama, tazama kwanza.
Allah barakallahu fikum.
Hebu fungua alafu ni kama kule ni zawadi kweli matutu nasema jokes hapa. Naam.
Zawadi huwa haibagui, mtu pokee halafu ushukuru na kumwombea dua ambaye aliyeandaa inshallah.
Aha. Naam. Amin, amin.
Mungu amfariji kwa kila njia inshallah.
Amin, amin, amin.
Shukran, barakallahu fikum.
Shekhe wangu hebu amin, amin. Shekhe, unasemaje kuhusu kipindi hiki? Labda unaweza kuwaambia watu kama maoni yako labda, kwa sababu wengi tukiwauliza wengine wanakimbia, unajikuta basi najifanya kama labda si Muislamu hivi labda. Naam Sheikh.
Ikiwa kwamba atakimbia, Mtume Muhammad anasema man suila an ilmin fakatamu aljamahu Allah yawm alqiyam bi ajami minan nar, atakayeuliza elimu na ukamficha, Allah subhanahu wa ta'ala amesema atamning'iza kalubu ya kutoka katika moto jahannam na kumning'iza katika moto jahannam inshallah.
Allahu Akbar.
Naam,
Mashallah ni channel Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Ukiweka katika simu yako Sheikh utaona mawaidha mengi yanakuja na vitu tofauti.
hiyo ni wajibu, hiyo ni katika ni wajibu, ni wajibu kabisa, ni lazima tuiweke na tufuatilie inshallah.
Naam Sheikh. Alhamdulillah. Naam. Inshallah.
Mungu aibariki na ikuze na idumishe inshallah, na wape afya njema na wape nguvu inshallah.
Amin. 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 Allahumma amin. Allahumma amin.
Mashallah.
Allahumma amin. Mashallah ndugu mtazamaji, mzee wetu Allah mlipe kheri na ametuombea dua kabisa. Ukitazama ni ukweli, unauliza swali alafu nakimbia wewe, siku ya kiyama una cha kujibu mbele ya Mola wako. Allah tulipe kheri, Allah tukubalie funga zetu ya Rabbi, na ni muda kabisa kidogo tu natoa adhana ili watu wafuturu. Tunamwomba Allah tukubalie funga zetu na hivyo hivyo swala zetu na dua zetu na kazi zetu Allah zibariki. Allahumma amin amin. Mimi ndugu yako katika dini Abubakar Zubair, jina maarufu Haba Sauda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.